Jeneza la mwendazake rais mstaafu Daniel Moi likilazwa humu ndani ya tonubari lililokuwa na watu kutoka matabaka mbalimbali kwa mazishi hayo. Zaidi ya asilimia 58 ya Wakenya hawakuwepo chini ya uongozi wa Mzee Moi, ila waliokuwepo na kupata fursa ya kutangamana naye moja kwa moja wanazo kumbukumbu chungu nzima.
I was a lucky child to be picked through a rigorous selection exercise.
Kama mtoto wa miaka 8 wakati huo kutoka kijiji cha Nyarivu, naibu gavana wa kaunti ya Nyeri Monica Karugu anasimulia jinsi Moi alivyokuwa baba mwema kwake tangu kukutana naye katika taasisi ya polisi ya Kiganjo kama aliyemkaribisha kwa maua.
Became the beginning of a journey down a long road paved with incredible kindness, genuine human compassion and love.
Safari yake hii na Moi ilikolea punde tu alipopata fursa ya kunywa chai naye katika Ikulu.
As soon as I handed him over the flowers, he invited me to breakfast and he treated me to some sumptuous mbuzi ribs that were extremely tender. During this king's breakfast, I was asked, "What would you like me to do for you, little girl?" And he asked, "What would you like? Anything." I innocently responded that since he was the biggest person in the country, he should remove Kiswahili as a subject in my class.
Mwaka wa 1972 mwezi Julai ilikuwa zamu ya Sally Kosgei. Mzee Moi alikuwa bado naibu rais wakati huo, msichana mdogo akiwa bado chuo kikuu, msisitizo wake ukiwa masomo, yeye akimtaja kama mtu aliyekuwa na roho ya upole.
Many years later, he reminded me of this meeting when I became reluctant to take up the London posting. He even reminded me of the ridiculous T-shirt I was dressed in that day. You have to believe that he really had a strong memory. Just in case you are wondering, that was a bright yellow T-shirt with black writing and a cup overflowing with beer. It was from East African Breweries with
Kumbukizi yake ikiwa dhahiri kwamba Moi alikuwa na kumbukumbu ya kipekee, kwani Rais Uhuru Kenyatta anasimulia tofauti na ile ya Kosgei.
Nimewahi kupata ukali wa mzee, sio kama Sally hapa, ati Sally anatuambia hakuwa anapigia wakina mama kelele. Sisi ndio tunajua kelele ya mzee Moi ni nini.
Kwake alikuwa baba tangu jadi na si wa kisiasa pekee bali mlezi, kwani yeye alimpoteza babake Mzee Kenyatta akiwa na umri mdogo, na ukali wa Moi yeye anaufahamu vyema hadi kutetema kwa kusikia simu ikipigwa kutoka kwake akimtafuta.
Kulikuwa kitu nilikuwa nimefanya hiyo siku ingine, nikajua hii simu iko na taabu. Nikamwambia mama, we chukua hiyo, mimi najua we utakuwa sawa. Simu ikalia tena, mama akaniambia hiyo mimi sichukui. Acha. Akasema wacha nichukue. Ulikuwa wapi? Nilikuwa naoga, nilikuwa najitayarisha. Baada ya dakika 10 tu, hiyo dakika 10, mzee ni sore, nimesema ni sore, sita nataka ufike hapa. Alikuwa hapa Nakuru. Ufike hapa na uwe hapa mbele ya saa 1 kuisha. Sasa nasema jameni, lakini mimi nikajua mjinga peke yake ndio anajipeleka kwa moto.
Naam, simulizi ambazo walikuwa tayari kueleza kwa Wakenya wengine, ila kwao ni maisha yao, dhahiri kwamba ni kitambo kwao kuweza kumsahau abadan na jinsi alivyowagusa kwa namna moja au nyingine, hata tarumbeta inapopulizwa na mwili wa mwendazake kupumzishwa nyumbani kwake Kabarak. Kazogunga, Runinga ya Citizen.